Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba marafiki zako wakikufanyia haya mambo sita, basi utafilisika, utapoteza pesa nyingi na utakuwa mtu wa ovyo hapa duniani. It's better kwamba uchukue hatua mapema, na ukiwa na marafiki wa sampuli hii, basi nakupa uhakika kwamba usipoweza kuzingatia namna ya kuweka mipaka kwenye maisha yako, kuishi maisha yako na kutoenda na mkumbo, utateseka, utahangaika na kamwe hautokuja kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Sasa yazingatie haya mambo sita, yafanyie kazi ili maisha yako yawe ya thamani. Marafiki wa kwanza wa kuepukana nao kabisa ni wanaopenda kutoka out kila wiki na wakakuhitaji uongozane nao. Na kwenye process nzima ya kuongoza nao, kitu kitakachotokea kwanza, watataka mwende dina, mle chakula nje, mtumie gharama kubwa sana. Inawezekana muda mwingine wa kutumia wewe uwe unalipa badala yao. Lakini pia unashangaa wanakushauri kwenda kunywa pombe, kuvuta sigara, kufanya starehe. Sasa haya mambo yote ni unashangaa, sawa, unatengeneza urafiki, lakini mambo ambayo yatakosti sana maisha yako hapa duniani. Ili ufanikiwe, lazima uweke mipaka kwenye maisha yako. Kuna marafiki wa kuongoza nao, lakini kuna marafiki wa kupiga chini kabisa kwenye maisha yako. Kumbuka, unapowatanguliza marafiki kuliko malengo yako, kuliko ndoto zako, kuliko wewe unakohitaji kuwa miaka 2, miaka 3, miaka 10 ijayo, basi utakuja upoteze focus, na at the end of the day wala marafiki watakuja wakukimbie, utakuja ubaki mwenyewe na maisha yako huku yameshaharibika. Lakini kitu cha pili au marafiki wa aina ya pili ambao hawafai kabisa kwenda nao na kuishi nao na kuwaweka karibu kwenye maisha yako ni wale marafiki wanaouza bidhaa lakini wanakulazimisha uwaungishe hata kama ulikuwa huna uhitaji wa hizo bidhaa. Kuna marafiki unaweza uwe nao kwenye maisha kwamba wao kwa kila chochote wanachokiuza, basi kwa sababu wewe ni rafiki yao watakulazimisha mpaka ununue. Yawezekana wanakulazimisha lakini hauna uhitaji wa hizo bidhaa wanazoziuza, lakini tu kwa sababu ni rafiki. Sasa ukianza kuwa unanunua kila kitu eti kwa sababu wewe unamuungisha rafiki na muungisha rafiki, utakuja upoteze fedha nyingi. Kumbuka hapa duniani kutafuta fedha ni ngumu sana, lakini kutumia fedha ni rahisi sana. Na usipokuwa makini na matumizi ya pesa zako, utakuja ushangae zinaisha zote, unaanza kuhangaika na wale watu ambao uliwatanguliza kama marafiki, watakuja wakukimbie, wanakuacha soremba. Lakini aina ya tatu ya marafiki ambao ni wakuwa makini nao kabisa, wakifanya hichi kitu usikubali hata siku moja, ni wale marafiki wanaokuachia msala wa kulipa kitu au huduma fulani, eti kwa sababu wewe una uwezo wa kulipa. Kumbuka, inawezekana umetoka out, umeenda disco au umeenda kwenye starehe, au inawezekana umeenda kunywa pombe au umeenda hotelini. Sasa eti kwa sababu wewe una fedha, basi wanakuachia msala wa kulipa bili. Sasa hichi kitu usije ukakikubali, kwa sababu kila mwanadamu lazima alipie gharama ya matumizi yake. Mkiwa kule, wewe usijioneshe kwamba wewe una fedha, wewe ndo una fedha. Hii itakukosti kwa sababu ya kwao watakuwa wanatunza, lakini ya kwako inatumika ovyo. Usipokuwa mwangalifu wa marafiki wa kwenda nao au kutoka nao, basi utajikuta unapoteza fedha nyingi, huku za kwao wanazisevu, wanafanya ya mambo yao ya msingi. Lakini marafiki wanne ambao nakushauri wapige chini, waondoe kabisa kwenye system ya maisha yako ni wale marafiki wanaokukopa pesa na hawana mpango kabisa wa kukulipa au kukurudishia. Inawezekana umeshasumbuka sana kwa sababu marafiki ulionao wakikukopa pesa hawakurudishi kabisa. Anakuambia, oh, nina shida ya pesa fulani, hebu nisaidie, nataka kuchukua kitu fulani. Au inawezekana kuna kitu alitaka kununua akasema niazimishe hela fulani. Umeshamwazimisha na hana mpango kabisa. Na ukimwambia unamwambia, ah, si rafiki tu, mimi nitakupa, nitakupa. At the end of the day unadhulumiwa. Sasa ukiwa ni marafiki wa sampuli hii, basi watakupotezea, watachoma fedha zako. At the end of the day unakuja kufilisika, wao huku wakipeta na kurabata. Sasa lazima uwe makini na wale marafiki ambao wanataka kukopa na wataki kurudisha pesa. Tofauti na hapo, utakuja uhangaike sana na upoteze fedha nyingi hapa duniani.
Lakini aina ya tano ya marafiki ambao yafaa usiwaweke karibu au usiendeleze urafiki nao ni wale wanaokushauri ushauri mbaya wa kifedha kulingana aidha na tamaa zao au na ujinga wao. Kuna watu wengi ambao unaweza uwe marafiki nao basi kwa sababu tu wao walishawahi kufanya kitu fulani, wanatumia uzoefu wao tu ambao hauna vigezo maalum, wanakushauri fanya hichi bana kitakuletea matokeo, fanya biashara fulani itakuletea toa huduma fulani. Sasa wanaokushauri ukipiga picha na taswira ya maisha yao, kwanza wao hawajafanya kitu ambacho kimeleta matokeo makubwa, lakini wale wale ndio unaochukua ushauri wao na kuanza kutumia fedha zako kuwekeza kwenye hayo mambo. Kumbuka, kwa kila ushauri unaoupata lazima ufanyie uchunguzi kabla ya kutumia pesa yako nyingi sana kuiwekeza pale. Ndio maana ukimfuatilia Warren Buffett, bilionea namba 5 duniani kwa sasa, anakwambia hivi, ili uweze kuwekeza sehemu lazima kwanza uwe unaifahamu hiyo industry au sehemu unakoenda kuwekeza pesa zako, kwa sababu ukiwekeza pesa yako sehemu ambako hujui vizuri ni rahisi sana kupotea. At the end of the day unaanza kulia na kushika kichwa huku fedha yako imeshapotea. Lakini marafiki wa sita ambao nakushauri usiwazingatie na waondoe kabisa kwenye maisha yako ni wanaotaka msafiri mwende sehemu mtumie gharama kubwa bila kuzingatia uwezo wako wa kifedha. Inawezekana upo kwenye urafiki na marafiki ambao wanajiweza kifedha, lakini sasa kwa sababu tu ni rafiki, basi na wewe unabidi tu utumie zaidi ya unavyoingiza. Utumie eti kwa sababu ni rafiki, utumie eti wasikutenge, utumie basi na wewe wakuone ni mtu kati ya watu. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unataka tu sifa kwamba rafiki na mimi asinitenge, rafiki anione na mimi ninacho, basi utahangaika, utasumbuka, utaangamia na utakosa na kupoteza fedha nyingi hapa duniani. Mimi nakushauri usizingatie mambo ya marafiki zako kwenye matumizi ya fedha. Wakikulazimisha kutumia, wewe waambie mimi nina malengo yangu, nina ndoto hii 1 2 3 ya kutimiza. Hivyo mimi fedha siitumii huu kwa sababu 1 2 3. Weka kipaumbele, weka mipaka kwenye maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye anajiamini, anajitegemea bila kuendana na presha ya watu, malengo ya watu, au muda mwingine na hamasa za watu au presha za magrupu ya watu, sasa hapo utaweza kufanikiwa. Ningeomba uzingatie haya mambo 6 kwa marafiki zako, usije ukayaruhusu kwenye maisha yako, ili uje uwe na uhuru wa kifedha, ufanikiwe sana hapa duniani, uwe bilionea na uwe hilo, kwa sababu yafaa uache historia ya kudumu hapa duniani. Usije ukafa kama kivuli, kwa sababu utakuwa umekosa thamani kubwa na utapoteza ile ndoto yako kubwa ya kuacha historia hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Na kushauri usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii, ili uzidi kuinuka zaidi kiuchumi, ufanikiwe sana hapa duniani, uwe mtu mkubwa sana hapa duniani, nyota yako ing'ae hapa duniani na uache historia ya kudumu. Asante sana and see you on the next lesson.